Mwenyekiti, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikiwa pamoja na kifungu cha 34 kifungu cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024, napenda kutoa taarifa kwamba tumepokea barua yenye kumbu namba DP mkwaju HQ mkwaju Dar es Salaam mkwaju INEC mkwaju 008 mkwaju 012 mkwaju 025 ya tarehe 12 Agosti 2025 kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Democratic Party DP ikimtambulisha Mheshimiwa Abdul Juma Mluya kuwa mgombea kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Sud Abdurahmani Khatibu kuwa mgombea nafasi ya makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Democratic Party DP. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia barua husika na kujiridhisha kwamba imekidhi vigezo kwa mujibu wa kifungu cha 34 kifungu cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024 pamoja na kanuni namba 20 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa Rais, Bunge na Madiwani za mwaka 2025. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe ufanye kazi mbili kama ifuatavyo. Mosi, utoe maelezo mafupi kwa wanachama waliopendekezwa kugombea nafasi kiti cha Rais na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Democratic Party DP, na pili, wakabidhi fomu za uteuzi wanachama wawili wa Chama cha Democratic Party DP waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha Rais na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe.
Nachukua nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Abdul Juma Mluya ambaye umependekezwa na chama cha Democratic Party DP kugombea kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Sadun Abdurahman Khatib ambaye umependekezwa na chama cha Democratic Party DP kugombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, leo tarehe 13 Agosti 2025 nitawapatia nyaraka zifuatazo. Mosi, nakala 40 za fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, yaani fomu namba 8A. Pili, nyaraka 8 za tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekeza kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba msogee pale kwenye bendera, Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kukabidhi fomu. Sogea.
Naam, na kinachoendelea hivi sasa ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele anakabidhi begi maalum kwa mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha DP Mheshimiwa Abdul Juma Mluya, akiwa sambamba na mgombea wa kiti cha makamu wa rais kupitia DP Mheshimiwa Saadun Abdurrahman Khatib. Tayari kinachoendelea hivi sasa hapa ukumbini ni mkurugenzi wa tume, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Elima Ramadhan na kabidhi rejista kwa mgombea wa kiti cha rais aliyependekezwa na chama cha DP Mheshimiwa kwa ajili ya kusaini kuonesha kwamba wamefika hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi leo Agosti 13, 2025.
Majina yako kwa kama
Nukta TV,